Numbers
Namba zenyewe nazo zina maana, lakini hata rangi nazo zina maana.
are symbolic. Colors are symbolic. The judgment seat
Kiti cha hukumu ni cheupe.
is white. In the Bible, white is symbolic of purity.
Katika Biblia nyeupe ni alama ya utakatifu.
That's why the Bible says, though your sins are as scarlet,
Ndiyo maana Biblia inasema kwamba hata dhambi zako zikiwa nyekundu
they shall be white as snow.
ataziosha ziwe nyeupe kama theluji.
What is the Bible telling us
Biblia inatuambia nini
when it says the judgment seat of God
anaposema kiti cha hukumu cha Mungu ni cheupe?
is white? It's saying the judgment
Inamaanisha
and the judge
hukumu yenyewe na yule aliyeketi juu yake kwenye hicho kiti cha hukumu ni watakatifu.
on that judgment seat are pure, holy,
Watakatifu ni safi, ni wakamilifu, ni watu wa kweli.
perfect, true. You see, we don't understand that.
Haya hatuyaelewi,
We live in a world
maana tunaishi kwenye ulimwengu
where judges
ambapo mahakimu na majaji hasio wakamilifu, wanafanya makosa hapa na pale,
are not perfect. They make mistakes. They do the wrong thing.
wanafanya mambo yasiyofaa, wanaweza kuhongwa.
They can be bribed. But this judgment seat,
Lakini hiki kiti cha hukumu,
if you die without Christ,
ukifa pasipo Kristo,
you're going to stand before the greatest judgment seat
utasimama mbele ya hiki kiti cha hukumu ambacho ni kikuu katika historia ya ulimwengu,
in the history of the world. And the judgment that's going to come from that throne
na hukumu itakayotoka kwenye hicho kiti itakuwa ni takatifu, itakuwa ni safi, itakuwa kamilifu,
is going to be pure. It's going to be holy. It's going to be perfect. You're going to get exactly what you deserve.
kwa kuwa utapokea hakika sawa na kile unachostahili kupata.
The third thing we know about that judgment seat,
Jambo la tatu tunalolijua kuhusu hiki kiti cha hukumu,
not only is it great,
sio kwamba ni kikuu tu, wala sio kwamba ni cheupe tu, lakini ni kiti cha enzi, ni cha enzi.
not only is it white, but it's a throne. It's a throne. Now, you know, not all judgment seats
Na unajua sio viti vyote vya hukumu ni vya enzi, lakini kiti hiki cha hukumu ni cha enzi.
are thrones. But this judgment seat is a throne. Let me ask you something.
Hebu niwaulize kitu.
Who sits on thrones?
Nani ambaye huwa anakaa kwenye kiti cha enzi?
Who sits on thrones?
Nani ambaye hukaa katika kiti cha enzi?
Kings, rulers sit on thrones.
Ni mfalme, ni mtawala, ndio hukaa kwenye kiti cha enzi.
Do you know why this judgment seat is a throne?
Unajua kwa nini kiti hiki ni cha enzi?
Because the King of Kings, the King of Kings, and the Lord of Lords is seated on that judgment seat.
Kwa kuwa mfalme wa wafalme, yeye aliye mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana, ameketi kwenye hicho kiti cha hukumu,
It is his throne.
ameketi kwenye kiti cha enzi.
You see, that's who's on that throne.
Unaona sasa maana hicho kiti cha enzi?
Jesus Christ.
Yesu Kristo
The Jesus that was born of a virgin.
aliyezaliwa na bikira,
The Jesus that did the miracles of the Bible.
Yesu aliyefanya miujiza katika maandiko, Yesu aliyekufa msalabani, Yesu aliyefufuka kutoka kwa wafu,
The Jesus that died on the cross. The Jesus that rose from the dead. The Jesus that ascended into heaven.
Yesu aliyepaa kwenda mbinguni,
The Jesus that was seated at the right hand of the Father.
Yesu aliyeketi mkono wa kuume wa Baba,
The Jesus that's been given all power and authority.
Yesu aliyepewa mamlaka na uwezo,
The Jesus of the Bible.
Yesu wa Biblia,
The Jesus that you've rejected.
Yesu unayemkataa,
The Jesus that you refuse to come to.
Yesu unayekataa kuja kwake.
You're going to die.
Siku moja utakufa, siku moja utakufa, na nafsi yako
You're going to die. And your soul is going to stand before the greatest judgment seat
itasimama mbele ya kiti kikuu cha hukumu katika historia ya ulimwengu.
in the history of the world. And the one that's on that judgment seat
Na yeye aketie juu ya hicho kiti ndiyo huyo unayemkataa leo,
is the one that you refuse to accept. The one that you ran away from.
huyo uliyemkataa,
The one that I offered you an opportunity to come.
yule ninayekwambia uje mbele zake, na wewe unasema hapana.
And you said no. And now,
Na sasa
you would not receive him as Savior.
hautampokea kama Mwokozi,
And so now you're dealing with him as judge.
utakuwa unapambana naye kama jaji.
You see, tonight, thank God, thank God, tonight, you can come to Jesus as Savior.
Unaona leo namshukuru Mungu, tunamshukuru Mungu. Jioni kama hii unaweza ukaja kwa Yesu akiwa Mwokozi, atakusamehe, atakuhurumia, atakupenda, atakusamehe, atakupa uzima wa milele.
He will forgive you. He'll have mercy on you. He will love you. He will forgive you. He will give you eternal life. Tonight,
Jioni ya leo unaweza kuja kwa Yesu kama Mwokozi, lakini ukifa bila Yesu, utakapomwona kwenye hicho kiti cha enzi, utakaposimama mbele ya hicho kiti,
you can come to Jesus as Savior. But if you die without Jesus, when you see him on that throne, when you stand before that throne, he's not going to be there as Savior.
hatakuwa amekaa kama Mwokozi tena,
He's going to be there as judge.
hatakuwa amekaa kama hakimu,
And the judgment that he gives
na hukumu atakayoitoa
is going to be pure.
itakuwa ni safi, itakuwa ya haki.
It's going to be right. He's going to look at you and he's going to say, I loved you
Atakutazama na atakwambia, nilikupenda, nilikufa kwa ajili yako, nikajitoa mwili wangu kwa ajili yako, nikaimwaga damu yangu kwa ajili yako, nikafufuka kwa wafu kwa ajili yako, nikakupa nafasi
and I died for you and I gave my body for you and I shed my blood for you and I rose from the dead for you and I gave you opportunity to put your faith in me.
ili uniamini, nikakupa nafasi ili uziungame dhambi zako, nikakupa nafasi
I gave you opportunity to confess your sin. I gave you opportunity to acknowledge me before men.
ili unipokee mbele ya watu.
And you wasted your life.
Wewe ukapoteza maisha yako, ukapoteza maisha yako, na sasa
You wasted your life. And now you would not deal with me as Savior,
sitashughulika na wewe kama Mwokozi.
so you'll deal with me as judge.
Unakutana na mimi nikiwa hakimu.
And do you know what the Bible says?
Unajua Biblia inasemaje?
Do you know what the people are going to do
Unajua watu watafanyaje
that stand before that judgment seat?
watakao mbele ya hicho kiti cha hukumu?
Did you hear the scripture?
Umesikia maandiko yanavyosema?
What did the people do?
Imesema watu wanafanya nini?
They tried to run away.
Biblia inasema watu watakimbia uso wake wakisimama mbele ya kile kiti.
When they stood before that judge, when they stood before that judgment seat,
Watakaposimama hicho kiti cha hukumu watajaribu kukimbia.
they tried to run away. Why?
Kwa nini?
Why?
Kwa nini?
Because all of their life,
Kwa sababu maisha yao yote
they had been able to run away from God.
walikuwa wakijaribu kumkimbia Mungu.
Somebody tried to talk to them,
Mtu anajaribu kuongea nao, wao wanakimbia.
they run away. They go to church, they hear a sermon, they run away.
Wanaenda kanisani, wanasikiliza mahubiri, wanakimbia.
They come to the crusade, and the evangelist calls them to come
Wanakuja kwenye mkutano. Katika mkutano kama huu, na mhubiri anawaita waje wampokee Kristo, wao wanakimbia.
and receive Christ, and they run away.